Haleluya. Tunakwenda sasa kumalizia kipengele chetu katika siku hii nyingine njema na ya baraka ambayo tunaelezea juu ya tumaini na imani. Katika kipindi kilichopita tulielezea juu ya watu kutumainia vitu na sio kumtumainia Mungu. Na sasa tutaenda kuanza katika msingi huo kwamba tunatakiwa tumtumaini Mungu na sio vitu. Tusiangalie baraka, tumwangalie mtoa baraka. Baba, tujalie neema ya kujifunza hata sasa, mimi pamoja na mtazamaji ambaye anatazama channel hii ya Boanerge TV. Ninaomba Bwana ukaachilie neema na baraka ndani yake na ndani yangu, ukitujalia kwa Roho wako kutufumbulia yale mafumbo magumu ambayo hayawezi kufumbulika kwa jinsi ya mwili, bali kwa Roho wako Bwana, yote tunakwenda kuyaelewa. Na katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi shetani ambavyo anatambua udhaifu wa mwanadamu, kwamba nimesema mwanadamu mara nyingi yeye anatumainia vitu kuliko kumtumainia Mungu, anatumainia baraka kuliko kumtumainia Mungu. Na shetani pamoja na ujinga wake alizani hata mwana wa Mungu anaweza kutumaini vitu vya ulimwengu huu hata amkosee Mungu. Ikiwa ni Mungu yeye mwenyewe ajikosee tena yeye mwenyewe, isingewezekana Mungu ajikosee yeye mwenyewe. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ana udhaifu wa tumaini. Tumaini likikosewa, msingi wa maisha umekosewa. Tumaini likikosewa, msingi wa imani umekosewa. Msingi wa imani ukikosewa, maisha yamekosewa, hatima imekosewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna wakati watu wanapita katika hatima ambayo ni ngumu, imebeba mateso ya msalaba, imebeba mateso na laana. Kwa sababu gani? Walikosea kutumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toka mwanzo wa historia tunaona watu wanauza urithi wao kwa dengu tu. Yaani mtu anauza urithi kwa dengu tu. Hii ni hadithi ya Yakobo na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Tumaini letu lipo wapi? Yaani tunapopita katika shida, tunapopita katika kukosa, tunapopita katika njaa, tumaini letu ni nini? Je, tunalenga au tuna focus katika vyakula vitakavyoshibisha tumbo kwa wakati tu, na kwa wakati mwingine tena tutahitaji kula? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipofunga usiku na mchana kwa siku 40, ikafika wakati akaona njaa, akawa na uhitaji katika tumbo lake. Lakini tumaini lake halikuwa katika uhitaji wa vile vitu anavyovihitaji. Watu wengi wanahangaika kwenye maisha, na ukimwambia katika tumaini la Kristo, jambo atakalokuambia aise, maisha ni magumu, naomba niache nitafute tafute kwanza. Watu wanaweza wakaacha mambo ya Mungu wakaenda kufanya mambo yao, kwa sababu ndiyo hayo wanayoyatumainia. Wanatumainia vitu vya kuweka kwenye matumbo yao, lakini hawatumainii vitu vya kuweka kwenye roho zao zikawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani akamtumainisha katika vitu vya kushibisha tumbo, na akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo tumaini letu limefungwa katika neno, na hilo neno ndilo linaloanzisha tumaini ndani yetu, linatuelekeza, neno linatuchukua, linatubeba na kutupa focus kwa Yesu Kristo.
Hakuna mwenye neno ambaye atafocus kwenye vitu vingine. Mwenye neno la Kristo huwa anafocus kwa Kristo. Wakati wowote anamwamini Kristo, hata kama anapita katika magumu, nataka nikwambie imani yake haiwezi ikayumbayumba. Bado atamwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiye amshindiaye katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatumaini nini? Shetani anakutumainisha kwenye vitu gani? Ukiwaangalia watoto pale nyumbani wana njaa. Ukiangalia wewe mwenyewe una njaa. Je, unaweza ukamwelekea Bwana pamoja na njaa yako, ukitambua Bwana ndiye atakayekushibisha? Unaweza? Kama siyo, tumaini litahama na kuhamia kutafuta na kuhangaika huku na kule. Tunatafuta mkate. Yesu alikiri haya. Walipokula mikate wakamfuata kwa siku nyingine, hawakumfuata kutafuta uzima, walimfuata Yesu Kristo kutafuta mikate tena. Ndiyo maisha ya mwanadamu wa siku za mwisho. Watu hata wanapoingia kwenye utumishi wamefocus kwenye kufanikisha maisha yao na matumbo yao na familia zao, lakini si katika kuhakikisha kazi ya msalaba inasimama imara, watu wapate kuokolewa. Kazi ya Mungu inasimama vizuri. Wapo kuimarisha, hata wangejenga vizuri namna gani, lakini focus yao ipo kwenye nini? Tumaini lao lipo kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linaniambia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanamwelekea Mungu kwa kumjaribu, lakini si kwa kumtumaini na kumwamini na kuishi katika tumaini katika yeye na kumwamini pasipo kuyumbayumba. Imani zao sio kumwelekea huyo Mungu, imani zao ni kuelekea kwenye matakwa yao. Matakwa yako ni nini? Ikiwa unaenda kanisani kila siku, lakini hutaki kumwamini Mungu wala hutaki kutafuta msaada kutoka kwake. Anasema katika Isaya, ole wao wale wanifichao mashauri yao. Kuna watu wapo katika kanisa wakisema wanayo imani, lakini wana mashauri yao moyoni ya siri. Kuna watu wanatumika, lakini wamebeba mashauri ya siri ya utumishi wao, lakini kwa nje wakiwa wamejivika makoti ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usimwendee Mungu kwa kumjaribu, kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Mwendee Mungu katika uthabiti wa imani na katika uthabiti wa tumaini, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ibilisi alipoona ameshindwa katika eneo hilo, tena akamchukua. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki yote ya ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani bado yupo kwenye ajenda yake. Ajenda ya shetani haijaisha hata sasa, kwa sababu anajua uhitaji kwa mwanadamu ndiyo target ya kuanguka kwa mwanadamu. Ukitaka kumwangusha mlokole, muondolee vitu vyote alivyovitumaini. Muondolee watoto, muondolee fedha, muondolee kazi. Anamwacha Mungu siku hiyo hiyo. Unajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu anasema hivi? Ni mara ngapi hujaenda kanisani, umeenda kwenye shughuli zako, umeenda kwenye biashara zako? Ni mara ngapi umeacha kushuhudia neno la Mungu, lakini umeshuhudia biashara yako? Tunakutana watu kwenye magari wananadi bidhaa zao, lakini hakuna anayenadi jina la Yesu. Ni wakati gani umefika ukatengeneza kazi ya Bwana iwe nzuri kuliko muda uliotumia kujipamba na kujivika mawigi na kujipaka malipstick? Kwa hiyo unakuta umetumia muda mwingi kunadi sura yako kwamba ni nzuri, hatukaipaka na kuivalisha vinyago, lakini haujafika wakati kuupamba uzuri wa Mungu na roho ya Mungu. Maana unapamba mwili ambao ni mavumbi, utarudi mavumbi, lakini hujaipamba roho ya Mungu ambayo itamrudia Mungu kwa kutenda matendo yaliyo mema na kujinyenyekesha na kutenda kazi yake iliyo njema. Ni mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati gani umetenga muda kwa ajili ya Bwana kuliko ule wakati wa kutafuta anasa na fahari za dunia, kutafuta cheo na heshima kwa watu, kutafuta kuwa na vitu vingi kwenye maisha yako? Ni wakati gani umetenga kwa ajili ya kazi ya Bwana ili Bwana apate kutukuzwa? Kwa hiyo watu wanatafuta ufahari wa maisha ya dunia na sio ufahari wa maisha ya kiroho. Ufahari wa maisha ya kiroho ni kujinyenyekesha mbele za Bwana, kujishusha mbele za Bwana Mungu apate kupanda. Ni wangapi wamefanya hivyo? Je, umebeba hiyo ajenda kweli kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanatamani kumiliki magari, wanatamani kumiliki majumba, wanatamani kumiliki ndege, wanatamani kumiliki viwanda, wanatamani kumiliki biashara kubwa. Kwa hiyo matumaini yao wameweka katika fahari ya ulimwengu huu, lakini sio katika fahari ya ulimwengu unaokuja, yaani mbingu mpya inayokuja. Ufahari wa mbingu ile mpya ni kuwa na tumaini kwa Bwana na kujishusha mbele za Bwana na kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Yesu Kristo anawaambia watu, kwa sababu anaangalia mwelekeo wa tumaini lao na mwelekeo na shabaha ya imani yao, si kuuelekea ufalme wa mbinguni, bali kuuelekea ulimwengu na fahari zao. Yesu akawaambia, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya yote mtazidishiwa. Kwa hiyo yale ambayo ulimwengu umekutazamisha na kukutumainisha ni mazidisho ambayo Mungu atakuzidishia ukiwa umetafuta kwanza ufalme wake, ukiwa umemtumaini yeye kwanza, ukiwa umejenga imani katika yeye iliyo thabiti, isiyoweza kuyumba, isiyoweza kutindika. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Umesujudia watu wangapi? Mtu nakuta anasujudia watu wenye vyeo, anasujudia watu wenye mamlaka, ikiwa kwenye dini au ikiwa kwenye maisha ya kawaida. Umepiga magoti kuomba msaada kwao hata kwa machozi, lakini hujawahi kupiga magoti na machozi kumlilia Mungu kwamba apate kukusaidia katika teso lako, katika jaribu lako, apate kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Vile Mungu alivyotumikiwa na malaika, ndivyo ambavyo malaika wamewekwa kuwa wasaidizi wa wanadamu ili wapate kututumikia. Huenda hatutumikiwi na malaika, ndiyo maana hatuoni ule utukufu wa Mungu. Malaika wakija wakatumika, tunapata nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, maana wao ni roho, watatulinda. Tunakosa ulinzi wakati mwingine, tunaingia na kutenda dhambi kwa sababu tumekosa kutumikiwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wamefarakana na imani kwa sababu tumaini lao ni katika fedha, tumaini lao ni katika vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wamependa fedha mpaka kufikia kiwango cha kufarakana na Mungu baada ya imani kufa.
Nataka nikwambie, imani yako ikifa, umefarakana na Mungu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 11 amesema, maana shina la moja la mabaya ya kila namna, mabaya ya kila namna unayoyaona dunia ya leo, watu kutembea uchi, watu kuweka picha za ngono kwenye mitandao, watu kucheza uchi, watu kuiba, watu kuua, watu kuwa makatili, watu kutaka vyeo, watu kutaka heshima, mabaya ya kila namna, utapeli unaouona wa dunia ya leo, chanzo chake ni kupenda fedha. Kwa hiyo amesema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipohamisha tumaini kwa Mungu, tumaini likafa kwa Mungu, tumaini likawa kwa fedha, kwa vitu, kwa mali, kwa fahari, kwa heshima. Hawa watu wakatenda mabaya ya kila namna, hata kuua. Watu wameua watoto wao, ndugu zao, mama zao, baba zao, ili wapate fahari ya dunia. Chanzo chake ni kupenda fedha. Chanzo chake ni kutumaini fedha. Chanzo chake ni kuamini katika fedha na si katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kujichoma na maumivu mengi, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Kitu ambacho unatakiwa kukiogopa kwenye maisha yako ni kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hayo mambo amesema uyakimbie, usipende fedha. Watumishi wengi wamekuwa matapeli kwa sababu wamependa fedha na wanatumia mlango wa Mungu kutapeli watu. Wanawapaka watu vitu vya ajabu ili wapate fedha. Wanawanywesha watu vitu vya ajabu ili wapate fedha. Wakati mmoja nchi ya Kenya kulitokea nabii aliyewalisha majani watu kama ng'ombe ili apate fedha. Wanawanywesha mafuta. Tanzania hapa tuna manabii wengi wananisikia hata sasa, ninajua wataiona hii video. Mmewanywesha watu hawa mafuta ili tu mpate fedha. Mmewadanganya watu kwa kule kulitamka neno, lakini ajenda yenu ni fedha, heshima na mamlaka. Mmetenda mambo ya ovyo, kumekuwepo na mabaya ya kila namna, hata mmekosa utu na upendo kwa watu. Mmewafanya kuwa wana wa jehanamu kwa ishara na maajabu. Nataka nikwambie, kuna wachawi wanafanya mazingaombwe na watu wanathibitisha kwamba ni ishara zinatendeka, lakini ni wachawi, lakini ni waganga. Mungu hathibitiki katika ishara, hathibitiki katika ishara, anathibitika katika neno, anathibitika katika kweli, anathibitika katika roho. Hathibitiki katika mitazamo ya wanadamu, hathibitiki katika maarifa ya kibinadamu, hathibitiki katika mafundisho ya kibinadamu na mazingaombo ya kibinadamu. Mungu akujalie neema wewe unayekwenda kwa manabii, uelewe kitu kama hiki. Hawa watu ni waongo, hata kama watajitetea kwa namna yoyote, iwe kwa neno au kwa elimu zao. Mimi nataka nikwambie, hawa watu wana saikolojia kubwa. Wanaweza kugeuza ufahamu wako na kukufanya zezeta na kukufanya msukule, ukaamini kila kitu wanachokisema. Lakini amesema pimeni hizi roho kama zinatokana na Mungu.
Kitu kitakachogoma katika mstari wa mwisho wa neno la Mungu, hicho ni cha mwanadamu, sio cha Mungu. Hicho ni cha mwanadamu, sio cha Mungu. Kwa hiyo anasema, lakini wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, ukafuate utauwa, ukafuate imani, alafu ukawe na upendo na ukawe na saburi na upole. Kanisa zima linatafunwa na tumaini katika vitu. Watu wengi wametumainishwa katika vitu, wametumainishwa katika mafuta na miujiza feki, wametumainishwa katika vyeo, wametumainishwa katika heshima kwa watu, na wametumainishwa katika mamlaka juu ya watu. Ndio maana unakuta mafarakano yamekuwa ni mengi, watu wanasagiana meno, washirika wameumizwa mioyo yao, watumishi nao wamejichoma kwa maumivu makali katika mioyo yao, imejaa sumu ya pakanga, wakitafuta vitu vya mwilini na sio Mungu. Wasipovipata wanavyovitumaini, wanatelekeza kazi ya Mungu, wanageuka kuwa matapeli kwa njia ya Injili, wanageuka kuwa waganga na wachawi kwenye madhabahu ili kutengeneza miujiza feki, kuwaaminisha watu kwamba Mungu anatenda. Nataka nikwambie, mimi ninasema na ninachokisema wanakijua, na ukiona wanatokwa mapovu ujue tayari nimepiga penyewe. Wanajua saikolojia yao, naijua saikolojia inaua, elimu ya dunia inaua. Hakuna kitu kizuri cha mwanadamu kilichotokana na mawazo ya mwanadamu kitakachoweza kuokoa roho ya mwanadamu. Anasema wakifundisha yaliyo mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo haya ni matengenezo yaliyotengenezwa. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo katika nyakati hizi za matengenezo, na shetani ameingia na matengenezo yake katika kazi ya Bwana. Kajiwekea mtaji wa watu wake ndani ambao watakuja kuharibu imani za watu wengi kwa kupitia mlango huo huo, lakini wakiwa wameigeuza ile kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Ayubu, anasema hivi: kwani msiba utokao kwa Mungu ulikuwa na kitisho kwangu, na kwa sababu ya ukuu wake sikuweza kufanya neno. Ikiwa nimefanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu. Kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi, na kwa sababu mkono wangu umepata vitu vingi, kama nilivyotazama jua lilipoangaza au mwezi ukiendelea katika kung'aa, na moyo wangu umeshawishiwa kwa siri, na midomo yangu imebusu mkono wangu, hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. Kwani ningemwambia uongo Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika wakati watu wanatumainia vitu na kujisifu katika mafanikio ya mikono yao, ule uongo walioutenda wa kudanganya watu hata kupata mafanikio. Mwana wa Mungu, angalia sana. Kuna wakati unaweza ukadharau hali zetu tulizo nazo, ni kwa sababu tumebeba Injili katika hali hii ya unyonge. Angalia manabii wanatembelea magari, wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanatembelea ndege, lakini wamepata kwa wizi, wameiba. Mimi sitaki niibe ili nimwambie Mungu uongo. Sitaki niwe tapeli ili nimwambie Mungu uongo. Ni heri kuwa na kozi moja lakini nikawa na amani, na wewe ukawa salama na roho yako ikaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya ni mazito ya Ayubu katika kitabu kile cha Ayubu 31 23 mpaka 28.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kupata vitu vyote vya ulimwengu huu, lakini ukawa umejiangamiza nafsi yako na usiweze kuingia katika ufalme wa Mungu, bali ukaenda jehanamu ya moto. Ndiyo maana Yesu akawahubiri kwa uchungu sana watu akisema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watakataliwa siku hiyo. Ni kwa sababu gani? Walitenda katika msingi huu usiokuwa imara. Watu wakakosa tumaini kwa Mungu, wakatumaini vitu, wakatumaini mali, wakatumaini heshima, wakatumaini fedha, wakatumaini vyeo, wakatumaini kuwa na mamlaka juu ya watu. Haitakusaidia kitu chochote. Haitakusaidia kitu chochote. Haitakusaidia kitu chochote. Uwe ni askofu, uwe una audience kubwa sana ya watu wanaokufuata, una popularity sana, lakini haitakusaidia kitu. Hayo yote itakuwa ni ubatili. Mwana wa Mungu, usipotee. Mtumaini Mungu, imani yako imarike, na Mungu atakutendea yaliyo makuu. Neno la Mungu linasema pale, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na utukufu wa Baba na utukufu wa malaika watakatifu. Luka 9:24-26. Angalia usije ukaonewa haya, yaani ukakataliwa. Utajuta maisha yako yote. Kabla hujajuta, geuka. Tumaini lako limwelekee Mungu. Umwamini Mungu, hatakufa. Utakuwa umesalimisha roho yako. Na Mungu akubariki ndugu mtazamaji wa Boanerge TV. Tuonane wakati mwingine na majira kama haya. Baba, ninakushukuru mno. Nasema asante kwa ajili ya neno hili. Likafanyike msaada kwa mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV. Likawe nguvu kwake na likamuimarishe katika imani na katika kukutumaini wewe Mungu uliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana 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 sana. Ninatumaini tutaonana tena kwa wakati mwingine na majira mengine ambapo Bwana atakuwa ametujalia neema na uzima. Amen.